Mi nadhani kwanza unyumbani, kwa sababu mimi asili yangu mimi ni Muhehe.
Okay.
Yes, kwa hiyo nikiwa huku yani mimi baba mama, lakini mamangu na babangu walihamia Morogoro nikiwa mdogo.
Kamwene kabisa.
Kwa hiyo wanasema home sweet home, yani nyumbani waga hapajawahi kuboa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo cha kwanza nahisi ni hicho, lakini pia nidhamu yangu kwenye kazi. Mimi nilitoka kwenye maisha ya kawaida, elimu yangu ni ya kawaida, ni kijana ambaye nilikuwa napambana tu na mziki, ikatokea nimehit. Kwa hiyo mic ndo imebadilisha maisha yangu.
Oh yeah.
Hata nilivyo sasa hivi kinaangalia na kwenye Sumu ya Penzi ilikuwa tofauti.
Yeah.
Kuna mtu nilikuwa namwambia kwamba kwenye Sumu ya Penzi pale, imagine pale ndo nilikuwa nimenenepa. Sasa fikiria huko nyuma nilikuwaje. Kwa hiyo heshima yangu kwenye mic ni kubwa kwa sababu imebadilisha maisha yangu.
Yeah. Nakusoma.
Umeelewa eh?
Yeah.
Na ukiacha mimi kuna watu wengine pia wanapata msaada mdogo mdogo kupitia mimi pia. Unaelewa eh? Kwa hiyo tumebadilisha kutoka kwamba vijana ambao tulikuwa tunaonekana kama tunapoteza muda, lakini tumeonekana ni hii ni ajira. Mpaka sasa hivi tumechonga barabara. Kuna vijana wengine pia wamekuja wamekuwa inspired na sisi. Kwa hiyo when it comes to the microphone, yani mimi ukinipa mic leo hii nifanye performance, siwezi kufanya kawaida kwa sababu mic haijawahi kunifanyia jambo la kawaida in my life.
Nakusoma.
Yes.
Yeah.